Ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Aaliyah bwana sasa hivi ameamua kuja juu kuhusiana na swala lake zima la yeye kupatiwa mahitaji muhimu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kwa Diamond Platnumz imeweza kuwa kero kubwa sana, na kama tulivyoweza kuona aliweza kumtumia baadhi ya meseji ambazo alizokuwa anachati na Aaliyah, lakini pia tuliweza kuona alimwambia mke wake kwamba kuna mwanamke ambaye jina lake linaanzia na herufi A amekuwa shida kwangu, na tuliweza kuona pia bibi Zuchu aliweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na hicho kitendo ambacho anachokifanya bibi Aaliyah. E bwana, sasa Aaliyah bwana ameamua kutoa ukimya wote na kuanza kufunguka mambo mazito akisema kwamba sio kila jina linaloanzia na A basi ni Aaliyah. Ifike kipindi niheshimiwe na vitu vingine sitakagi kabisa kutaka kuviongelea. Mwanzo niliweza kufunguka na kusema kuwa nimezaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini watu hawakuniamini kwamba nina mtoto na Diamond Platnumz. Walichokuwa wanataka ni mimi kumweka mtoto wangu hadharani, wamjue na wamfananishe kama anafanania na Diamond Platnumz. Angali Diamond Platnumz yeye binafsi anajua ni kitu gani ambacho anachokifanya. Mbaya zaidi, huyo huyo Diamond Platnumz aliniahidi mwaka huu mwezi wa 10 aliniahidi kwamba tutafunga ndoa. Na zaidi kipindi cha nyuma aliweza kunisimamisha kazi na alikuwa ananilipa pesa. Lakini sikujali, sikuangalia chochote kile, nilichojali heshima yake. Lakini leo hii nimeambulia kuweza kupata mabaya tu na kuweza kurudishwa kazini. Yote hayo sijataka kuiongelea, lakini leo hii tena naambiwa mimi nakuwa msumbufu kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Wewe mwanamke, kitu ambacho usichokijua ni kwamba mimi na Diamond Platnumz tuna mtoto na anytime tunaweza kuwasiliana na kukitokea shida yoyote nina haki ya kumpigia simu muda wowote na kumtumia meseji muda wowote. Lakini pia bibie huyu Aaliyah aliweza kusema kwamba mimi binafsi sina upumbavu huo wa kuanza kumsumbua mwanaume wa mtu usiku, na nikitaka kuendelea na bwana mkubwa Diamond Platnumz basi anytime naendelea naye, lakini sio kuniletea drama ambazo haziko. Kama mnatafuta kiki kwa ajili ya kuachia wimbo wenu, ni bora mkatafuta kiki kwa njia nyingine, lakini sio kwa jina la mtu mwingine. Please Zuchu, focus na ndoa yako, kwa sababu Diamond Platnumz ana michepuko wengi sana, na hata ukisema umfuatilie kila sehemu utakuwa tu unajichosha. Wewe unajua huko aliko amekutana na wanawake wangapi au ameishi na wanawake wangapi. Kaa kwa kutulia, linda ndoa yako. Masuala kusema wanawake wanamsumbua mume wako, utajichosha tu dada yangu. Bwana, huo ujumbe ulikuwa mzito sana kwa sababu bibi huyu kiukweli amechoshwa na hivi vitendo ambavyo vinavyoendelea huko mitandaoni. Wamekuwa wakimwongelea vibaya kutokana tu na vile ambavyo alivyoweza kujiweka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba Diamond mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba ipo siku nitakuja kusema ukweli wote, huenda nikawa na mtoto mwingineo nje huko, lakini Watanzania msijue. Sasa moja kwa moja watu wameamua kunoti na kusema kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kweli ameweza kuzaa na Aaliyah, tena ni mtoto wa kiume. Sasa bibia Zuchu usikute hilo swala tayari ameshaweza kulipata, na ndio maana anaamua kuja juu ili kuweza kuitetea ndoa yake, na usikute pia na Diamond Platnumz anaanza kujitetea kwa bibia Zuchu mapema, kwa sababu lisije likaja la kutokea. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupenda hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.